Kutafutwa.
Na tutawahi changia mtu mwingine tena. Ili tupe familia yake kidogo. Kitu kifanyika, pay bill. Mbona pay bill kila mahali?
Paybill ya ukora.
Baba Ojwang sahii haki inamuoa. Akaniambia hakuna kitu yoyote yenye wangefanya. But akaniambia pesa ilikuwa naingia kwa simu. Na Eric Omondi akachukua line ya mzee, line yake hiyo ya pesa. Then akafanya nini? Akamrudishia. Kumbe venye mzee alimrudishia tena, Eric Omondi akachukua line akaenda nayo. So kila kitu yenye ilikuwa nafanyia kwa hiyo line, nani alikuwa anajua? Eric Omondi, sio mzee.
Kapotea line.
Kaenda kuangalia account yake.
Kapata pesa iko mingi.
Akiweka pin inasema nimeweka wrong.
Wrong pin.
Na pin yeye ndiye aliweka.
Kuanzia 2001.
Akiweka pin yake ni wrong.
Kwa nini? Na si mlevi.
Na nikamuuliza mzee, hiyo kitu ilianza lini? Akaniambia almost mimi nilichukua kama ni kitu normal. Lakini nimekubali kumbe sina pesa ya ukweli. Ana hizi kitu jokes. No more so hakunaga jokes. Na hapa tuongea so yangu hakunaga uongo. Eric Omondi atoke nje ambie wa Kenya paybill yenye alitoa ya Babu Ojwang mpaka sasa hivi amempea pesa ngapi?
Pesa iko wapi?
Na pesa ngapi ndio iko? Na Wakenya wamechanga pesa ngapi? Anaongea propaganda ya anakuja na propaganda mingi na najua kila kitu yeye yako nayo. Mnakula mpaka pesa ya matanga. Wewe unaambiwa enda vaa mask, enda maandamano.
Nishakula pesa.
Na mimi nilishindwa. Sijaiona maandamano imefanywa mingi ama justice imefanywa sana kama justice ya Ojwang. Kumbe ni wakora wanakula nayo, wanakula nayo. Hakuna maandamano wanaenda. Wanaenda kuibia watu pesa. Mzee sasa amekuwa na kijana yake. Amepoteza kijana, amepoteza pesa bado.
Tena mingi.
Na mtu anapanua meno anasema ati majenzi wamefanya vizuri kwa reverse pesa.
Jinga sana.
Haya, wale wenye sio majenzi wenye walituma pesa, kwa nini wachukua pesa yao? Mbona tufanye hivi? Kwani ni maandamano ya kuibia watu? Mtu akufe watu wachange, mkula pesa yao. Mwingine akikufa pay bill. Kitu kifanyika pay bill. Mbona pay bill kila mahali?
Paybill ya ukora. Na tushajua hiyo
Eric Omondi, Eric Omondi, kama umekula pesa ya Babu Ojwang ukweli,
itakulaani.
itakuwa kitu ya aibu sana.
Kwa sambo kwa wengine.
Na tutakuwa umekosea majenzi wote.
Uanze kutafutwa.
Na tutawahi changia mtu mwingine tena. Ili tupe familia yake
Mwambie kabisa.
kidogo, pay bill ya Joshua kidogo, pay bill ya Ojwang. Wanajua next tena mtu akiumia pay bill. Mbona mzee hajapata pesa yake? Mbona account yake iko zero? Mbona account ya Babu Ojwang iko zero na mlichanga do? Pesa imeenda wapi?
Kula na mtura.
Pesa imeenda wapi? Na mimi nasema hivi, mimi ni Mosi 1 hour. Ukiona ukiita jina yangu itafanya watoto wako wakule na waende shule. Ita jina yangu, sita kujibu. Ukiita jina ya Omosh 1 hour Watoto wako wakule na waende shule, ita jina yangu. Almost 1 hour hautasikia akikujibu. Wenye wanaingia kwa inbox yangu, ka jaduong' pok ogocho. Wenye wanaingia kwa inbox yangu, wenye wanaingia kwa inbox yangu na matusi. Oh, ukiona jina yangu mimi niko na, mimi sitaki followers. TikTok sitaki followers. Juu one day inafollow na like wenye wananifollow kwa TikTok one day ni over 1000. Sitaki followers. So, ukitaka followers na jina yangu, tumia jina yangu.
Rudisha pesa bwana, ongeri masigo. Rudisha pesa.
So mimi najua kuzaliwa ni bahati. Kukufa najua nimezaliwa na nitakufa.
Umeleta ujinga ndani ya kazi.
Na vijana tusitumike vibaya. Na mimi nasema leo bila uoga. Hakuna maandamano ya bure. Maandamano hii inapangwa. Hata Raila akisemaga on Tuesday ni maandamano, lazima ipangwe. Tutakutana masaa fulani, mahali fulani. Hii ya Gen Z ukora ni mingi. Majenzi wanatumika.
Yes sir.
Kuna watu wanakula na majina yao. Twende maandamano, twende maandamano. Nao waendi. Hii kitu kuna ukora ndani. Ti maandamano, hakuna maandamano, ni business ya mtu. Hakuna maandamano wanaenda, ni business.
Wanauza.
Hii sio maandamano, hii ni business ya mtu.
Aenda sanye pesa.
Kuna watu wanatoka kwa nyumba yao wanaenda maandamano ya haki. Lakini wewe umetoka kwa nyumba yako, wewe ni Gen Z, unaenda maandamano ya haki, lakini kuna mtu amelipwa. Anakula pesa juu yako, anakutumia.
Upigwe risasi.
Anatumia, anaweza tumia watu kama 100, anajua watu 100, anaweza control watu 10,000. Atumia hao watu ati kila nyinyi ati Ruto, oh, one term. Ati sisi logo yetu ni Ruto one term. Hiyo ni pesa ya mtu. Jiulize, umepewa mpaka nguo. Kwani hizo pesa zilitoka mbinguni? Hiyo ni biashara ya mtu, mtu anafanya. Na Gen Z ni chama ya mtu. Ni pati yao na ni biashara ya mtu. Kwa nini Gen Z kwa kitambo? Umesikia Gen Z Kisumu? Kitambo Raila ungane Ruto. Umesikia Gen Z in Homa Bay? Umesikia Gen Z Kakamega? Mbona Gen Z Nairobi? Mbona Gen Z wako Nairobi peke yake? Msitupime nyinyi. Hii ni biashara ya watu. Wanakaa tu chini wanachora. Wacha tukae kwa nyumba. Morara amekula, amekula, Morara amekula, akakula, akakula.
Akashiba.
Kashiba, akaenda. Eric Omondi ndio huyu.
Ndio.
Atakula, kula, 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 shibe, aende.
Kula kula shibe. Atoke.
Tena mwingine tena kuje, akule, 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 ashibe, aende.
Aende.
Wewe kazi yako ni kuenda maandamano. Kazi yako ni kuenda maandamano.
Unakufa wengine wanajirika.
Unaenda maandamano.
Tajirika kufa
Yeye kwa nyumba anapanga. Tuesday ni maandamano. Majenzi tutoke mapema.
Mapema.
Mabosi ndio wanapandaga maandamano, hao waendi. Mtu amekaa kwa nyumba yake anapanda maandamano, anapanga maandamano. Karen
Lavington.
ama Runda ama Lavington. Na hakuna siku utapata maandamano Lavington. Hakuna siku utapata maandamano Karen. Ni huko hizo takataka zote anasemaga tuizi takataka mpeleke town.
Town, hizo takataka.
Anakupea 500, anarudi kwa nyumba yake na mtoto wake anakaa chini. Anakucheka venye unakimbia.
ana watch.
Ukichukua polisi akitupa tear gas, ushike na utupe, anakucheka. Mtoto wake anakuangalia hivyo. Mtoto wake venye anakuangalia. Anasema tu, oh, daddy, ona.
Dada
Anasema jamaa uko training.
anatengeneza pesa.
Ako training na 500. Unakufa, unachangiwa, unapelekwa kwenyu 14 days. Umewacha bibi na watoto. Atabaki Karen, familia yake Iendelee. Wewe mbele mbele. Wewe ndio uko mbele. Ruto one term. Ruto one term. Ruto must go. Ruto one term. Kama ni justice ya Ojwang mnataka, mbona mseme town mseme ni justice tunataka? Why Ruto must go? Kama ni justice mnataka, why Ruto must go? Why Ruto? Ruto must go na justice Ojwang inaangalia na aje? Mimi nasema hivi, juu unajua maisha ni ngumu na ni ngumu kwa kila mtu. Na maisha ikirudi chini pia itarudi chini kwa kila mtu. Na venye najua venye masiku zinaenda ndio gharama inafanya nini, inakuwa juu.
Inapanda juu.
Na hii 2027 mimi nakuambia tu free kama uko mazoea tu mapema. Sasa 2027 ndio itakuwa mbaya kushinda siasa zote.
Zote zote.
Na itakuwa ngumu pia bado. Juu kuna watu wamesema lazima Ruto one term. Na kuna wengine bado wamekataa Ruto ni 10 bila break.
Bila break. Express.
Sasa wave kati ya 10 bila break na one term, utaenda pande gani? One term ama Ruto 10 bila break? Na maisha kwa hizo zote pia maisha yako pia ongeza hapo. Na uangalie maisha pia bado umebaki na hapa duniani. Na uangalie maisha pia bado umebaki nayo. Watu sio wajinga. Almost Jakababa so life.
1 hour.
Wapi simu imeenda bwana. Sasa simu
Ndio hii.